Napenda kusisitiza hapo, wamekaa wenyewe wakaona wachanganye mawazo yao wabishane.
Nasikia hata mimi nikitaka.
Sasa na wewe ukitaka pia unaweza ukatoa maoni yako, hayatapingwa na mtu, sana sana tu yatapigwa ngenga na mtu mwingine kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Andika maoni yako pia hapo, na hayo ni maoni yao binafsi, mitazamo, sio mitazamo ya chombo cha habari unachokisikiliza au mitazamo ya watangazaji unaotusikiliza. Hapana, hayo ni wanangenga na ngenga zao.
Wala. Na niseme na nyie ambao mnasema mnatumika, sikiza, njoo na tutumike wote. Njoo tutumike.
Nga kwa hasira.
Nimeongea kwa hasira sana. Sababu watu wanachonga ngenga kwa uhuru.
Wewe unasema oh,
Mnatumika. Njoo wewe pia una nafasi, unaweza tu kumtafuta mchongaji mwenyewe, carpenter, Samson Charles.
kuchonga ngenga Na uzuri Samson Chazi yupo kule anakuambia kabisa mfuate Instagram wapi kule, mwambie bwana nataka nije nipige ngenga, anakuruhusu.
Kwamba walichonga, mimi nikaona kuna mtu amependelewa. Sasa nataka nije niichonge mimi.
Ndio. Njoo hapa atakuruhusu vizuri.
Sawa. Si ndio hivyo? Hizi ni ngenga za siasa, nisiseme sana maana naona kama nafokea watu. Haya.
Ngenga za siasa.
Karibu sana. Hizi ni Ngenga za Siasa na mwenyeji wako ni mimi Samson Charles. Suala la no reform no election bado ni kizungumkuti, na wapiga ngenga za siasa wanaona kama huenda lijaeleweka ama limeeleweka, lakini kuna wapotoshaji wako ndani yake. Nisiongee sana, mimi ndio rais wa wapiga ngenga wote wa siasa hapa Tanzania ambao tuko nao hapa studio ndani ya siku hii ya leo, lakini nakusisitiza maoni ambayo yanatolewa yanabakia kuwa mitazamo yao na sio msimamo wa kipindi hiki. Karibu sana, tuanzie moja kwa moja CCM. Tunaye nani?
Naitwa Joseph Jacob Kinyamagoa. Mimi ni kada wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia ni mjumbe wa serikali ya mtaa mstaafu, mtaa wa Ukombozi, kata ya Saranga, wilaya ya Ubungo.
Safi sana. Jamaa na mafao. Kunako Chadema, karibu sana.
Naitwa Gideon Mesiu, ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Kwa nini hatuendi kwenye uchaguzi bila mabadiliko ya msingi ya kikatiba? Kwanza, kwa katiba tulionayo tu ya sasa hivi, kwanza inabariki na kutoa kinga kwa wezi wa uchaguzi. Soma ibara ya 41 kifungu cha 7 inakwambia kwamba iwapo mgombea wa urais ametangazwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuwa ameshinda na kuwa rais, hakuna mahakama yeyote yenye mamlaka ya kuhoji kuchaguliwa kwake. Hii tafsiri yake ni kwamba kama uchaguzi umeibiwa, kwa maana hiyo katiba inatoa baraka na kinga kwa wezi wa uchaguzi. Soma ibara ya 74(12 inakwambia hivi: jambo lolote ambalo litafanywa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi halitahojiwa kwenye mahakama yoyote ya Tanzania. Maana yake, tafsiri yake ni kwamba hata kura zikiibiwa, watu wakauliwa kwenye uchaguzi, basi yule aliyetangazwa, wale maafisa wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ambaye kimsingi wanachaguliwa na rais na wale wa kwenye wanaosimamia kwenye majimbo wanakuwa ni wateule wa rais, hawawezi wakahojiwa kokote. Kwa katiba hii tulionayo tu kwa sasa hivi inatoa kinga na kulinda wezi wa uchaguzi. Ndio maana hata haki ya kupiga kura sio haki ya kikatiba, imetajwa tu kwenye ibara ya 5 ya katiba yetu ya mwaka 77, lakini hauwezi ukaenda kuitekeleza mahakamani. Ndio maana tunaendelea kuibiwa uchaguzi na tunaendelea kuonekana kwamba ni watu ambao hatuna focus. Lakini kwa sasa hivi, kwa msimamo huu wa chama chetu, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema, wa no reforms no election, ni kwamba tunahitaji haki ya kupiga kura iwe ni haki ya msingi ya kikatiba, ambayo haki za msingi za kikatiba zinapatikana kwenye ibara ya 12 mpaka 29. Na hizi haki za msingi hizi ndizo ambazo kwa mujibu wa sheria za Tanzania, ukisoma The Basic Rights and Duties Enforcement Act ya mwaka 94 kifungu cha 13(2) kinakwambia iwapo hizi haki za msingi na wajibu ambao zimewekwa kwenye ibara ya 12 mpaka 29 ya katiba ya sasa, kama zitavioletiwa au zitavunjwa na watawala, ndio zinaweza kwenda kupelekwa petition mahakamani. Lakini haki ya kupiga kura ipo ibara ya 5 Kwa maana hiyo huwezi ukaenda kuitekeleza kwenye mahakama, utapigwa preliminary objection mapema sana. Ndio maana tunahitaji reforms za msingi kwenye mifumo ya uchaguzi, na tukipata reforms za uchaguzi na katiba, hawa CCM hawa tunaenda kuwafuta kwenye historia ya Tanzania mapema mno, mapema sana.
Kinyamagoa, unapewa na fakti hapa mpaka vifungu ambavyo vinahitajika kubadilika.
Mimi naomba niende kwenye hoja ya msingi. Hoja ya msingi kwanza bwana, niseme tu kwamba hakuna chama chochote cha upinzani au chama chochote hata chama tawala kinachoweza kuzuia uchaguzi nchini Tanzania. Hakipo. Na kwenye katiba hilo jambo halipo. Yaani hakuna chama kinachoweza kuzuia uchaguzi. Badala yake naomba wana CCM wengine vijana mjitokeze kuwasaidia hao wenzetu wa upinzani, kuwaelewesha na ili waweze kujenga hoja zenye mashiko kwa wananchi.
Unasemaje katika maeneo ambayo amekutajia zile ibara zake, matukio kutohojiwa mahakamani, tume kupewa mamlaka, hata kutoshtakiwa? Unataka reforms ya maeneo
Yani mimi naweza nikasema kwenye hayo maeneo siwezi kuongelea kwa sababu hawa bwana ni wataalamu wanakimbilia kwenye hiyo vipengele ili vionekane vimevunjwa. Unajua mfamaji aachi kutapatapa. Hivyo vionekane vimevunjwa ili tu havijavunjwa, ili wapate uhalali wa wao kuendelea kupiga kelele, kufanya siasa za kelele.
vionekane vimevunjwa, kumbe havijavunjwa.
Kufanya siasa za kelele.
Kumbe Gideon, kumbe ndivyo mlivyo.
Ndivyo walivyo vyama vya upinzani.
Hapana, hapana. Hizi ni hoja dhaifu ambazo hazina mashiko, zinatolewa na vijana ambao hawana fakti, hawana hoja, hawajafanya research. Mimi nimefanya research brother, nazungumza haya mambo kwa data.
Kwa mfano, una swali gani la msingi ambalo unahisi anaweza sinani ili uonekane una hoja kuliko kelele wanazosema?
Swali la msingi kwa huyu, mimi sifikiri kama nahitaji kumuuliza swali kwa sababu hajui chochote. Mimi siwezi nikatumia energy.
Anasema zile ibara zenu, zile ibara zilizoziweka mnazitumia vibaya, haoni kama kuna
Ndio. Mtu ambaye tutatumiaje ibara za katiba ya Jamhuri ya Muungano vibaya? Sisi ni chama cha siasa, tuna katiba yetu. Angesema kwamba tunatumia katiba ya Chadema vibaya, ningemwelewa. Sasa mimi nazungumzia katiba ya Tanzania.
Okay.
Kwa sababu anauelewa mdogo, anakuwa na baka na kuataki hoja bila kuwa na data na research thabiti ambazo zinaweza kusikilizwa na watu wenye akili timamu na wakaeleweka.
Oh. Aha, vipi?
Mimi naomba niende moja kwa moja. Huyu bwana nimsaidie kwamba bado tunahitaji vijana wa Chama cha Mapinduzi waweze kwenda kuwasaidia hawa vijana wa upinzani, kuwasaidia kuwaeleza namna ya kujenga hoja ili waweze kuchukua dola. Kwa sababu tukiangalia utawala zilizopita, tukiangalia tawala ya Mwalimu Nyerere, Mwalimu Nyerere aliweza kuwasaidia wapinzani hata kuwateua, akaona hawa wanafaa, basi anawateua kwenye nafasi mbalimbali. Tumeangalia Mwinyi ameenda kuteua wapinzani. Tumekuja kwa Mkapa kateua wapinzani. Tumekuja kwa Kikwete kateua wapinzani, anawapa nafasi. Hawa bwana wanahoja, hawa wanaweza, anawapa nafasi, wanaongoza. Tumekuja Magufuli juzi tu hapa kateua wapinzani. Tumeona kina Nassari leo wakuu wa wilaya walikuwa wapinzani.
Wakiwa upinzani, wakiwa CCM,
Wameteuliwa. Walikuwa wapinzani wakateuliwa.
ameteua wapinzani waliokuwa ambao wako CCM.
Wale walikuwa ni wapinzani wameteuliwa kushika dola.
Manake Dr. Kikwete aliteua Mbatia akiwa NCCR.
Akiwa NCCR akashika dola.
Kwa awamu ya tano wapinzani wanasema hawakuteuliwa wakiwa upinzani, wakiwa sisi, wakiwa mkono Juhudi.
Waliunga mkono Juhudi ndio akateuliwa.
Kwanza.
Lakini still walikuwa wapinzani.
Kumbe wale ni wapinzani. Kumbe Gideon kumbe
Still walikuwa wapinzani. Kwa hiyo nachoweza nikasema ndugu yangu Gideon, hawa bado tunahitaji kuwapa, yani tunawahitaji tujitokeze wana
Naomba nimjibu.
Lakini
CCM wengi, tuwaelimishe hawa vijana wa upinzani. Tuwaelimishe ili
Nafikiri brother Samu huo unaniletea watu, ukiniita humu uniletee watu wenye data, watu waliyefanya research, sio vijana wenye hoja dhaifu. Sisi lengo letu na dira ya Chadema sio kuwa chama kikuu cha upinzani, ni kushika dola. Na tukishika dola, huyu jamaa anazungumzia teuzi, nafasi za teuzi zitakuwa hamna. Hawa vijana wa CCM ndio maana wanapiga piga harambee harambee hapa ili waonekane wapewe ukuu wa wilaya. Sisi ukuu wa wilaya, wakuu wa mikoa tutafuta kwa mujibu wa sera zetu za chama chetu tukishika dola, kwa sababu Tunahitaji viongozi wawe na baraka za kura kutoka kwa wananchi wa maeneo husika, kwa sababu leo hii nikimchukua huyu jamaa nikampeleka kwetu Ikungi, akawe DC wa Ikungi, hafahamu jiografia ya Ikungi, hana historia yoyote na watu wa Ikungi, anaweza akatumia mamlaka yake vibaya kubagaza rasilimali za Ikungi na kuonea wananchi wa Ikungi. Ndio maana sisi Chadema, lengo na mazumuni ya msingi kabisa kwenye sera zetu ni kwenda kufuta nafasi za teuzi, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, wakurugenzi, madasi hawa tutawafuta. Tutatengeneza utaratibu ambao viongozi wanapatikana kwa kuchaguliwa na watu. Watu wao na legitimacy na moral authority ya mtu kusimama, kwa sababu kwa sasa hivi inaonekana hawa viongozi ambao wanakuwa wanateuliwa wanakuwa hawawajibiki kwa wananchi, badala yake wanawajibika kwa yule aliyewateua. Ndio maana taifa hili umaskini unakuwa ni mwingi, vijana hawali, maisha yanakuwa magumu, kwa sababu wale viongozi hawapo kwa ajili ya maslahi ya taifa na maslahi ya wananchi, wapo kwa ajili ya kulinda maslahi ya mtu aliyewateua.
Kinyamagoa.
Huyu ndugu yangu ana hoja nyepesi, na hizo hoja nyepesi haziwezi kufanya wakashika dola. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kwenye chama chao ni leo tu ameibuka mtu amekuja na taarifa, hajibiwi barua, namna katibu mkuu alivyopatikana. Sasa kama wao tu ndani ya chama chao katibu mkuu alivyopatikana bado kuna mkanganyiko, wataweza kweli kufanya marekebisho anayoyaongea haya? Yaani hayaakisi ule ukweli.
Kuna Twitter hapa ya mpinzani anasema na nyinyi kuna mtu alihoji upatikanaji wa mgombea urais, alikuwa aelewe, anaitwa Malisa kule Moshi.
Alijibiwa juzi alijibiwa na katibu mkuu alikuwa dakika 45 juzi, amejibu vizuri.
Matatizo yako kote. Hata unahisi na yeye asijibiwe, asubiri kujibiwa.
Amejibu vizuri, katibu mkuu amejibu vizuri. Yaani
Yaani kwa maana kwamba haukiri haya matatizo hapo vyama vyote.
Malisa kajibiwa vizuri, akimfuatilia katibu mkuu, katibu mkuu amemaliza.
Yeye alienda
Yaani amemaliza na amemjibu vizuri.
kwa mujibu wa hii Twitter ya Mwananchi hapa anasema aliyehoja alihoji ngazi ya juu ya urais, huyo anahoji katibu mkuu anaona ni kitu kidogo. Kwamba yeye yani nyewe wenyewe kutokuelewana hata huko kupo, eti ni kweli?
Si tunafuata katiba na utaratibu wa chama.
Okay.
Mkutano mkuu unavyoamua ndio maamuzi, yani mkutano mkuu ndio yani ndio muamuzi wa mwisho.
Hawa Chadema hawafati kwa sababu huyu anayehoji kuna utaratibu pia ulifuata.
Au Chadema inaonekana kwa sababu mlalamikaji wa huko kwa Chadema katoa maelezo yake.
Eti Gideon.
Kwa hiyo ndio maana nasema kwa mustakabali huo, kama wao ndani ya chama huko wameshindwana kwa nafasi ndogo tu kama ya katibu mkuu, kweli ndo ataweza kuja kufanya marekebisho ya wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa.
Vipi kuchukua nchi?
Yaani ni hoja ambazo naweza nikasema ni hoja ambazo hazina mashiko. Bado tunahitaji kujitokeza wana CCM wengi kuwashawishi hawa bwana na kuwaelekeza waweze kujenga hoja zenye mashiko ambazo zitawafanya washike dola.
Kwa hiyo mpo tayari kushikana mikono hapa wakati tunaagana au?
Nipo tayari.
Gideon, mshike mkono basi.
Haina shida.
Tumemaliza kipindi.
Haina shida.
Hii ni kama mechi ilikuwa dabi moja kali sana. Shukrani sana. Kumbe wa bwana sio mahasimu kivile, ni watu ambao pia wana uwezo wa kusalimiana, Gideon na Kinyamagoha. Tukihitimisha ngenga za siasa kwa leo, na kukumbusha huu ni mtazamo wao, sio msimamo wa kipindi hiki. Mimi ni Samson Charles.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Mikono hapa wakati tunaagana au?
Nipo tayari.
Gideon, mshike mkono basi, tumemaliza kipindi.
Haina shida. Haina shida.
Hii ni kama mechi ilikuwa dabi moja kali sana. Shukrani sana. Kumbe bwana sio mahasimu kivile, ni watu ambao pia wana uwezo wa kusalimiana, Gideon na Kinyamagoha. Tukihitimisha ngenga za siasa kwa leo, nakukumbusha huu ni mtazamo wao, sio msimamo wa kipindi hiki. Mimi ni Samson Charles.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Haya, asante kwa Ngenga. Ni saa 1 dakika 31. Bado tuna mengi sana ya kuendelea kuzungumza hapa tarehe ya leo tarehe 2, si ndio?
2 mwezi wa 4.
Basi sasa leo tarehe 2 mwezi wa 4, Simba Sports Club mnyama anaiwakilisha Tanzania tarehe 2 mwezi wa 4. Nilikuwa bado sijakuleta. Anaiwakilisha Tanzania vizuri kabisa. Mnyama huyu ni hatari kuwahi kutokea katika viumbe vyote.
Wewe sasa.
Simba Sports Club
Kwa mujibu wako sasa hivi. Yaani kwa mujibu wa Kisa Daniel.
ni klabu kubwa. Kama unataka tulinganishe, sema.
Hiyo ni kwa mujibu wako.
Kila mtu aseme alipo. Tujitambulishe na wapi upo. Kila mtu na klabu yake. Basi sasa ndo utakapojua kwamba klabu hii kubwa ikiwakilisha Tanzania leo tutaitazama kwenye CAF Games. Moto unawaka huko, hatari kweli. Lakini tarehe 21 hadi 27 ni Muungano Cup 2025.
Ndio bana.
Kama unapenda tamthilia ziko nyingi. Ipo Animal saa 1 usiku ndani ya Azam 2, kuna Kombolela na Mzani wa Mapenzi Ijumaa hadi Jumapili. Kama unapenda tufani na tamthilia ya Kiki kwa Jumatatu hadi Alhamis ndani ya sinema zetu. The Great Seljuks ni saa 4 usiku ndani ya Azam 2. Imejaa mambo ya historia, mambo ya vita, usaliti, mambo ya kifalme humo, anaibiana, huyu anataka kuwa hapa, huyu anataka kuwa pale. Lakini ipo pia The Good Doctor pamoja na Heartless. Wewe tu, hii Heartless bwana ni tamthilia mpya telenovela ndani ya Azam 1 na unaicheki kuanzia saa 3 kamili usiku ya Azam 1 kama ambavyo nimekuambia. Sasa burudani hizi na nyingine nyingi si za kukufanya wewe eti uzikose. Hakikisha kwamba ukosi burudani yoyote, unazipata zote kutoka Azam TV peke yake, sawa? Na kama mtei kwa namna yoyote ile ulikizima hicho kisimbuzi chako, eti Januari ilikuwa ngumu, Februari ukawa bize na mahusiano, mwezi Machi ukasema ujitafute, sasa mwezi Aprili ndo huwa hapa, kiwashe hicho kisimbuzi chako, sawa? Kama ulikizima eti ulisafiri, ulivyorudi ukaona usijiunge, ukapita pita huku kuna huku, ukajikuta tu hujajiunga, basi muda ndio sasa na kuhakikishia ziko burudani, hakuna kitakacho kupita kwa sababu burudani zote ziko Azam TV. Kiwashe kisimbuzi chako ili uweze kupata burudani kutoka Azam TV. Tunarudi, tuna mengi sana ya kuzungumza. Uliniambia nini kuhusu Chadema? Ulisema nini?
Nimeona kwenye mitandao wakibishana kuhusu mgonjwa aliyeko Dodoma.